ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد.
Ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi hudatil atakia.
للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafurahia tena kuwatangazia wenyeji wa mji huu wa Maroroi. Leo tumekuja kuwahubiria makanisa haya, ikiwemo hii kanisa ambayo imeweka mkutano hapa. Tunataka mkuu wa Waislamu, na hatujui kwa nini mmekaa mbali na Uislamu. Ndio dini ya Mungu na ndio dini inafaa kutegemewa. Ndio tumekuja kufundisha hapa. Juu ya meza naona kuna kitabu cha Qur'ani, sio sisi tumekuja nacho Waislamu. Kitabu cha Qur'ani kimekuja na madugu zetu hawa kibinadamu wa Kristo. Wamekuja na Qur'ani, naona wako nayo, na pia wamekuja na Biblia yao. Kama tunavyofahamu ni kwamba ni mjadala. Kwa hivyo kama uko mbali ukaribie, usikize mjadala baina ya Waislamu na Wakristo. Sio vita, ni mjadala. Hawa ndugu zetu wa Kristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu tunakanyaga kidete. Leo kuja ujue imani halisi ya Waislamu. Hatuamini kabisa Mungu ana mtoto. Hatuamini kabisa Yesu ni mtoto wa Mungu. Hiyo hatuamini. Kwa hivyo kama uko mbali karibia, hata kama ni mchungaji, njoo ujue imani ya Waislamu. Hatuamini kabisa Yesu ni mwana wa Mungu. Na tunasema anayesema Yesu ni mwana wa Mungu finali jahannam, yani ali oshindwo. Okorwo wĩtĩkĩtie Yesu ni mwana wa Ngai nĩ kũhĩa ũkahĩa. Kwa hivyo mimi sitaki niingie sana, ni kwamba hapa ni mjadala unaanza baina ya Waislamu na Wakristo. Sisi Waislamu tumefika, tuko hapa tunawakilisha area ya Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama umjui Muhammadi, tunakuambia kuja katika hiki kikao upate kumjua Muhammad ni nani. Haya, kwako Bwana Titus. Leo lazima Uislamu udhihirike hapa Maroroi.
Yesu ni mwana wa Mungu. Tutaangalia vitabu vinasemaje, Qur'ani inasema nini na Biblia inasema nini. Nafikia mwenyekiti uko time iko sawa, unaweka stopwatch, ikifika dakika 10 unasimamisha, mwingine anaingia, usipitishe usipunguze, na zikibaki dakika 2 unasema, ili isije kaniambia 10 na bado ndivyo hivyo. Kwa hivyo nafikiri ukiwa tayari uko sawa. Na nafikia pia uko na mic yako, maana sitakusikia bila kutumia mic. Kwa hivyo mwalimu, maana dakika 10 ni chache sana na vile pia time imeenda, tutajifundisha imani yetu kama Wakristo.
Naam mwalimu.
Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na tutamuuliza Yesu mwenyewe, tuulize na malaika mwenyewe, tuulize na Mungu mwenyewe, na tuulize wale ambao walishuhudia. Sawa mwalimu?
Safi.
Kwanza tutaanza na nani sasa, kwa sababu Malaki 2:10, maana tupate jumla yote.
Malaki 2.
Malaki 2 aya 10.
Malaki 2 aya yake ya 10.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Malaki 2 aya yake ya 10 nasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Anasema
Aha.
2:10 anasema Malaki, je, sisi sote hatuna baba mmoja, Mungu aliyetuumba?
Ndio.
Endelee.
Ehe, anza nilikuwa consultation room.
Aya inasema mwalimu wangu, je, sisi sote
Nimeshafanya referral. Ndio. Je, Biblia inauliza sisi sote?
hatuna baba mmoja, Mungu aliyetuumba siye mmoja tu,
Ndio. Ndio. Kumbe sisi sote hatuna nani? Baba mmoja. Na huyo baba ni nani?
ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo sisi sote ni watoto wa Mungu. Lakini hapa swali, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na mbona tuseme Yesu? Sababu Yesu ni mwana pekee, si mwana peke yake. Kuna tofauti. Kuna mwana pekee. 3:16 kitabu cha Yohana.
3:16.
Kwa maana
Kitabu ni cha Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Ndiyo. Ndiyo. Hata akamtoa mwanawe pekee kila, ndiyo,
ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
bali kumbe Yesu ni mwanawe pekee, si mwana wake wa pekee, sawa?
Sana.
Kwa hiyo ni mwanawe pekee ni kumaanisha yeye ni kuna wengine lakini yeye ni special, sawa?
Yeah.
Sasa tuulize malaika kwanza, 1:35 kitabu cha Luka.
1:35 Luka.
Ndiyo.
Malaika anasema hivi.
Aha.
1:35 kitabu cha Luka inasema hivi, mwalimu wangu, 35 iko wapi? Inasema
Naam, changamka.
inasema malaika
Malaika ndiyo.
akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Aha. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu sitakufunika kama kiburi.
Ndiyo. Alafu
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
kwa sababu hiyo kitaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo malaika amesema atakachozaa Bi Mariam kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo huyo ni malaika. Sasa tuulize Yesu mwenyewe, wewe baba yako ni nani? 17:1 kitabu cha Yohana.
17:1 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Naam.
17:1 kitabu cha Yohana inasema hivi, mwalimu wangu, 17.
Aha.
Kitabu gani hicho? 17:1 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, Baba, saa imekwisha kufika.
Maneno hayo ndiyo. Ndiyo. Akasema nini? Baba. Kwa hivyo Yesu ameelekeza macho yake wapi?
Mbinguni, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Akasema nini? Ndiyo. Kwa hivyo Yesu amemuita aliye juu Baba, sawa?
Sana.
Kisha akasema mtukuze nani? Kwa hivyo Yesu anajua aliye juu ambaye ni Baba, sawa?
Mwanao. Ndiyo.
Sasa huyu aliye juu ni nani? 6:27 ama Zaburi 115 aya 3.
Zaburi 105.
115 aya 3.
115 aya yake ni ya 3.
Ndiyo.
115 inasema, mwalimu wangu, 15 aya ya 3 inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, mbinguni, mtukuze mwanao Baba,
Aha. Lakini Mungu wetu wapi? Na Yesu aliinua macho yake wapi? Akasema nini? Basi kwa hivyo akamwita Baba, mtukuze mwanao.
mwanao.
Sawa?
Ya
Sasa tuende 9:35 kitabu cha Yohana 35.
9:35 kitabu ni cha Yohana 9:35
Ndiyo. Aha. Inasema nini?
inasema hivi, mwalimu wangu, 35 inasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Inasema Yesu ndiyo. Aha. Ndiyo. Sasa akamuuliza, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye jamaa aliyekuwa kipofu sasa anaona, akamujibu akasema, ili Yesu ndiyo umemuona
ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye
nani? Ndiye. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Tumuulize Mungu. 17:5 kitabu cha Mathayo.
17:5 kitabu ni cha Mathayo inasema 17:5 inasema hivi, mwalimu wangu, inasema hivi, alipokuwa katika kusema,
Mathayo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likamtia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, pendezwa naye.
ndiyo. Ndiyo. Nikasema nini? Huyu ndiyo mpendo wangu ninaye, msikieni.
Yeye
Basi kwa hivyo Mungu anamwita Yesu nani? Mwanawe.
mwanawe
Na Yesu anamwita Mungu vipi?
Baba.
Baba. Kwa hivyo nafikiri Waislamu wameelewa, na hivi inadhiri, nafikiri wanaogopa baridi. Kama maji ni ya baridi, tunaweza fanya mpango ikachemshwa akabatizwa.
Tachemsha kidogo tu.
Kwa hivyo mwalimu, tumepata Yesu amejiita mwana wa Mungu, sawa?
Naam. Sana.
Mungu kamuita, malaika kamuita. Sasa Qur'ani inasemaje watu ambao huenda wanapinga malaika, wakapinga vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakapinga Mungu mwenyewe? 4 150 kama sijakosea.
4
50.
150.
Ndio.
4:150 nasema mwalimu wangu, hakika wale wanaokanusha Mwenyezi Mungu
Aha. Hakika wale ambao wanakanusha Mwenyezi Mungu na mitume wake
na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu.
ndi 136 nzuri.
136.
Ehe, soma 4:136.
Aha. 4:136 inasema hivi.
Ndio. Aha.
136 inasema hivi mwalimu wangu, nasema enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Enyi ndio muaminini Mwenyezi Mungu, ndio, na kitabu alichokiteremsha, yani Qur'ani, ndio,
na vitabu alivyoviteremsha zamani na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
kama Biblia. Mtu yeyote ambaye amemkanusha Mwenyezi Mungu aliposema Yesu ni mwanawe, na malaika aliyetangaza Yesu kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu, na Biblia ambayo imesema Yesu ni mwana wa Mungu, na mitume,
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio dhahiri, ulio mbali.
ndiyo, bila shaka. Basi kwa hivyo huyo mwenye atapinga yeye ndiye amepotea, sawa? Kwa hivyo kama amepotea huyo kidogo anaenda finare jehannam, sawa eh? Atakuja asema na ile lugha nyingine. Kwa hivyo mwalimu, hapa tumeonyeshwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa 3:36, watu ambao wasipomwamini mwenye mwana wa Mungu, kitabu cha Biblia Yohana 3 ndio inasema nini?
3:36 kitabu cha Yohana inasema 3
Dakika 2 kwako.
Dakika mbili zinatosha.
3:36 inasema hivi.
Aha.
36 inasema mwalimu wangu, inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Amwaminie mwana, ndio, asiyemwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kwanza uzima haoni,
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia
inafanya nini? Basi ukisikia mtu anapinga Yesu si mwana wa Mungu, huyo uzima wa milele, yaani mbinguni anatafutwa, duniani hayupo.
sana.
Sawa eh? Kwa hivyo na yeye ghadhabu ya Mungu inamkalia na uzima wa milele hapati.
Inamkalia.
Kwa hivyo hapo tumeona kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini tunasema ni mwana pekee? Petro wa pili 2:21, 22.
Petero
Ndio.
wa pili 2.
2:20 na wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza 2:21 anasema hivi mwalimu wangu.
Ndio. Aha. Ndio.
21 anasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Kwa sababu ndio. Ndio. Alafu yeye
Yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi wala, ndio.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kwa hivyo Yesu ni mwana pekee kwa sababu watu wote wamefanya dhambi, sawa, isipokuwa nani?
Sana. Yesu Kristo.
Yesu peke yake ndio anaitwa mwana pekee. Lakini watu wengi, sisi wote ni wana wa Mungu, lakini ule Yesu ni mwana pekee. Ndio sababu tunasema ni mwana pekee. Kwa sababu gani? Hakutenda dhambi, ana uzima wa milele, na ukimpata basi ghadhabu ya Mungu haikuondokei.
Dakika imeisha.
Haya basi, au haikukalii.
Ndio manake.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu ama wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Ama mwalimu ambaye ametangulia hapa ambaye anaitwa Titus kwa jina maarufu Virus, ameacha vitu zake hapa ati Jesu ni mwana wa Ngai. No uga no akwĩrire Ngai nĩ aciaraga agaciarwo. Ngai ndaciaraga na ndaciaragwo. Hiyo ni itikadi mbaya. Kwanza katangulia kasema Yesu si mwana wa pekee, ni mwana pekee. Unasikia vituko na sarakasi. Haya.
Hapo mnakanyaga waya mshindwe. Ikiwa Yesu ni mwana pekee, kwanza hakuna aya ambayo amethibitisha Yesu ni mwana pekee.
Amna.
Aya aliyotoa haikutaja ni nani, huenda hata ikawa ni mimi Yusufu. Logo 3:16 Mathayo pengine inanihusu, Yohana pengine inanihusu mimi. No augire ni Jesu mwana wa mumwe au atiandikitwo Jesu. Inyuĩ nĩ inyuĩ muga atĩ Jesu nĩwe warehirwo atĩ arĩ mwana wa Ngai. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Thoma maandĩko. Teremka chini.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee.
akamtoa, akiruta mwana wake wa mumwe. Ametaja ni nani huyo?
Hamna jina.
Alafu Titus anakuja anasingizia na anaweka Yesu. Hapa hakuna jina Yesu. Alimtoa mwanaye pekee, haikusemekana ni nani. Twende 17 inasema nini?
17 inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
Ndio. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili mwana ahukumu nini?
Ulimwengu
Kwa hivyo huyo mtoto ambaye ni pekee hakuja kufanya nini?
hakuja kuhukumu ulimwengu.
Hebu tuulize Yesu, wewe Yesu una hukumu ama hukumu? 5:30 Yohana.
Yohana 5:30,
Gũtirĩ kĩndũ ũngiuga Yesu ni mwana wa Ngai weterere gũcinwo, utachomwa sana na Mungu. Teremka chini.
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumavyo.
Kwa hivyo Yesu anafanya nini?
Anahukumu,
Na yule mwana pekee hafanyi nini?
hahukumu, sio Yesu.
Ina maana huyo sio nani? Imekufa chamede. Akasikizia malaika akasema kwamba malaika alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna mahala malaika amesema hivyo. 1:31 kitabu cha Luka. Malaika hawezi haongei maneno ya kufuru. Malaika gũtirĩ malaika wa Ngai ũngĩta Yesu mwana wa Ngai, hakuna. Hizo ni propaganda. Sikiliza maneno 1:31.
Tazama, utachukua mimba
Angalia maneno ya malaika. Malaika anasema, tazama Mariamu utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na kuzaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo malaika anajua mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Yesu,
Mariamu anajua mtoto anaitwa nani?
Yesu,
Mungu anajua mtoto anaitwa nani?
Yesu,
Lakini Titus kwa virus zake anajua Yesu ni mtoto wa nani?
ati ni mwana wa Mungu.
Maliza andiko.
Huyo atakuwa mkuu,
Ndio. Huyo atakuwa mkuu, sio muiteni, ataitwa.
ataitwa
Kina Titus sasa ndio wanakuja kumuita na wenzake. Malaika hakumuita, alisema ataitwa
mwana wa aliye juu juu,
mwana wa aliye. Kwa hivyo ataitwa, sio muiteni. Malaika anajua aitwe nani?
aitwe Yesu,
Mariam anajua mtoto anaitwa nani?
Yesu,
Mungu anajua mtoto anaitwa nani?
Yesu,
Virus anajua ataitwa nani?
ati mwana wa Mungu.
Watamuita wakiwa na nani? 3:11 kitabu cha Marko.
Marko,
Hao ndio watashirikiana kumuita pamoja. Teremka chini.
ndugu zake
Upande mwingine. Hiyo ni mada itakayokuja pia. Teremka chini.
ni my brothers from another mother. Inasema 3:11 Marko, na pepo wachafu kila alipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Ndio. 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 Wewe. Kwa hivyo malaika alisema watamuita, sio wataamini, sawa? Watamuita mwana wa nani?
wa Mungu,
Na pepo wanamuita mwana wa nani?
wa Mungu,
Na Titus anamuita mwana wa nani?
wa Mungu.
Akaja akasema kwamba Yesu alikiri mwenyewe kwamba ni mwana wa Mungu katika 9:35 anza 30.
9:35
Kitabu cha
cha nini?
hiyo 9:35 Yohana.
Yohana
Nilimsikiliza kiasi.
9:35 Inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye aliyemuona,
Ndio. Ndio. Angalia statement hapa, maneno ingine haya. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Nani huyo? Aliyetolewa nje, naye waliyemuona aliyetolewa nje.
naye alipomuona
Naye alipomuona aliyetolewa nje, Alisema,
Alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye yule mwenye kutolewa nje akajibu akasema, ni nani Bwana?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Nipate kumwamini.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu alimaanisha nini? 10:30 kitabu cha Yohana.
10:30 Yohana inasema hivi, 10:30 inasema mimi na Baba tu umoja.
Ndiyo. Inasema nini? 30. Ndiyo. Ndiyo.
Basi Wayahudi wakatoka wakaokota mawe tena ili wampige.
Ndiyo.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Ndiyo. Ni kwa kazi gani?
zitoka kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe?
Ndiyo.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu mwenyewe u Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Wajifanya. Ndiyo.
Yesu akawajibu, je, haikuandika katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Ndiyo. Ndinyi nimesema nanyi ndinyi miungu.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu
Kwa hivyo Yesu pale alijiita mwana wa nani?
wa Mungu,
Na waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nani?
wana wa Mungu, wao waliitwa miungu kabisa,
Waliitwa nani hapo? Waliitwa miungu, sawa? Mariamu alijiliwa na neno la Mungu ama hakujiliwa na neno la Mungu?
alijiliwa nalo,
Kwa hivyo kama Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, na Mariamu ni nani?
anakuwa Mungu hapa Mariamu.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Ambaye ni nani kwa mujibu wa hizi maandiko?
Mariamu ni Mungu
Kwa sababu kajiliwa na neno la nani?
la Mungu
Kwa hivyo Yesu akisema mwana wa Mungu pale ni kwamba yeye ni mtoto wa nani?
wa Mariamu.
Kwa sababu wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nani?
Miungu.
Umeelewa kijana? Msomaji, tunazidi kuangalia, tunauliza kweli Mungu anaweza kuwa na mtoto?
Mwalimu.
Twende katika kitabu cha Qur'ani sura ya 18 aya ya 5. Mungu azai bana. Hii itikadi baya, nadhani hiyo umeelewa, mpito mpya. Teremka chini.
18
18:4.
aya 18:4 Qur'an.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kiwaonya wale wanaosema
Na kiwaonye hii Qur'ani imekuja kuonya watu. Yokete gukania andu aria maugaga Jesu ni akangai ni arĩ mwana. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Qur'ani imekuja kuwaonya iroka kumukania inyuĩ mugaga Ngai ni arĩ mwana. Teremka chini.
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Inyuĩ mũtigomete hamuna elimu. Ukisikia mtu ukigua mũndũ arauga Ngai ni arĩ mwana, ũcio ti mũndũ mũthomu. Mtu yoyote anasema Mungu ana mtoto hajasoma, aende shule akasome. Haujasoma ukisema Mungu ana mtoto. Teremka chini.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Tumuulize Yesu, je, wewe Yesu unakubali kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Yesu anakataa upande wa wana ambao unafikiria wewe. Yesu anakataa, anaupiga shega katika 1:49 kitabu cha Yohana.
1:49 Yohana inasema hivi,
Ndio. Ati Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu alimuita Mungu Baba. Ngoja nikuletee ingine theory hapa. Teremka chini.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndio. Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuwa na chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina nawaambia,
Ndio. Hizo zatosha kubadilisha hii kanisa yenu iwe msikiti. Teremka chini.
mtaziona mbingu zimefunguka
Mtaziona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu wamekuwa wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu
Alafu hapa kuna balaa nyingine, kasema Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu kamuita Mungu Baba, sawa?
kabisa
So kwa vile alimuita Mungu Baba, hiyo ni ushahidi ati ya kuonesha yeye ni mtoto ya nani?
ya Mungu.
Hatari sana. Basi kama ni hivyo, Mungu atakuwa babu. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu aliwahi kumuita mtu mwanangu, 2:5 kitabu cha Marko. So ikiwa ukimuita baba unakuwa mtoto wake. Hata Yesu naye aliita mtu mwana, basi yule mtoto anakuwa wa Yesu, na akiwa mtoto wa Yesu na Yesu awe mtoto wa Mungu, Mungu wenu anakuwa babu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Twende 2:5 Marko.
Naye Yesu alipoiona imani yao
Naye Yesu alipoiona imani yao
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza.
mwanangu,
Angalia.
Na mtoto ambaye amefanya nini?
Amepooza.
Aya, Yesu ako na mtoto mmoja ambaye amepooza, yani kilema. Alikuwa na shida. Ni kilema, mtoto wa Yesu alikuwa kilema. Akamwita nani?
Mwanangu,
Huyo ina maana huyo mtoto akimwona Mungu anamuita nani?
babu ama guka.
Ina maana Mungu ako na mjukuu ambaye amefanya nini?
Amezaliwa huku.
Amepooza.
Amepooza.
Hatari sana. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kujeni kwa Muhammad mjue Mungu wa kweli ambaye hazai wala hazaliwi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Ndio huyo anaingia sasa.
Haya,
Sasa leo tutaweka kwa msomaji.
nafikiri dakika mwalimu nimemsikiza, nimengoja aseme Yesu si mwana wa Mungu, nimechoka. Kwanza alichosema ni kwamba Mariamu, hebu soma 3:10-34 kitabu cha Yohana.
10:34 Yohana inasema 10:34.
Ndiyo.
34 inasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Ndiyo. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa? Ndiyo. Nyinyi Nyinyi ni Mungu ama miungu?
Miungu.
Kwa hivyo kwa kauli yake akasema Mariamu ni Mungu. Inna lillahi.
Wa inna lillahi.
Hii kuna tofauti ya Mungu na miungu. Wewe kazi yako gani? Kiswahili ndio uelewi.
Ameelewa.
Akaja akasema Mariamu ni Mungu sababu alijiwa na neno la Mungu. Biblia imesema miungu si Mungu. Wewe ni wa wapi? Kwa hivyo nafikiri hapo ni Kiswahili kilikupiga chenga. Sasa mwalimu akaja akasema Mungu ati Yesu alikuwa na mwana.
Naam mwalimu.
Sawa? Ati kwa sababu alikuwa na mwana, yeye atakuwa ni mjukuu wa Mungu.
Ati ni baba.
Sasa hii ni hatari sana kwa sababu hii ni Mungu anataka tumuite vipi katika vizazi vyote? Yeremia 3:4.
3:4 Yeremia.
Ndiyo, Mungu anataka tumuite vipi?
Inasema 3:4 kitabu cha Yeremia.
Ndiyo.
Inasema hivi 3:4 anasema, je, tokea wakati huu
Soma. Je, Mungu mbinguni anasema je, tokea wakati huu.
utanililia e baba yangu?
Kwa hivyo Mungu anataka aitwe vipi?
Baba.
Amesema babu.
Hapana.
Amesema nani?
Baba.
Baba. Wewe vipi? Kwa hivyo hata ule ambaye Yesu alimuita mwana anafaa muite Mungu vipi?
Babu ni Yesu. Baba.
Baba, si babu. Wewe umesoma Biblia wapi? Kwa hivyo mwalimu, nafikiri hebu Timotheo wa kwanza 5:1 tumfunze kitu.
Naam mwalimu. Timotheo wa kwanza 5:1.
Wa kwanza 5:1. Ndio.
Timotheo wa kwanza 5:1 inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio. Aha, changamka, mvua ndio hiyo.
Wa kwanza 1:5 inasema ndivyo, inasema 5:1 inasema msee usimkemee, mbali umuonye kama baba.
Soma haraka. 5:1. Hatari. Aha. Mzee usimkemee bali subiri. Kwa hivyo ukiona mzee yeyote usimuite nani? Babu. Umuite nani? Baba.
Baba.
Wewe sasa kama mzee wa kawaida tunamuita baba. Sawa eh? Sasa nataka kuwekea Mungu babu.
Ndio hivyo.
Hizi ni hatari.
Ndio maana yake ukikutana na mzee anaambia shikamoo baba.
Shikamao bana eh. Sasa mwalimu nafikiri alafu akasoma 3:16 akasema si Yesu.
Namba
Yaani Biblia unasoma hivi hivi.
tari
3:3 kitabu cha hicho hicho.
3:3.
Anzia 3 aya ya kwanza tu tumuulize ni nani, walikuwa ni watu wangapi wanazungumza hapo?
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndiyo. Anaitwa nani? Basi aha, huyo nani?
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, umetoka kwa Mungu,
Ndiyo. Aha. Kwa hivyo huu mwalimu umetoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo nani wanaongea? Nikodemo na nani? Na Yesu.
Na Yesu inaendelea kusema, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
Endelea. Ndiyo. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi, ndiyo, isipokuwa nani?
uzifanyasho wewe isipokuwa Mungu.
Aha.
Mungu yu pamoja naye.
Endelea.
Yesu
Kumbe ni Nani wanaongea hapo?
Yesu na Nikodemu.
Na nani? Basi mbona anasema ati hajui nani anasema, wewe wapi? Kwa hivyo nafikia ni kusoma hukujasoma, yaani ulisoma 16 usomi juu. Sasa mwalimu, tuulize ya nzuri.
Dakika 2.
Funga Biblia kidogo.
Haya.
Tufungue Qur'ani 3:39.
3:30, 3:39.
9 Qur'ani. Naam.
3:39 kitabu cha Qur'ani inasema
Inasema nini?
39.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Aha.
Kidogo tunasema
Inasema nini?
mara malaika wakamlingania
Mara malaika wakamlingania,
hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto
ndiyo, kwamba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo malaika anapatia Mariamu kuwa atazaa mtoto.
umwite Yahya,
Huyu ni Zakaria, kwamba atazaa mtoto umuite Yahya.
atakayekuwa mwenye kusadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno
Ndiyo. Aha. Ndiyo. La nani?
kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa,
Ndiyo. Naye kumbe Yesu atazaliwa nani, kupitia nini? Neno la Mungu.
neno
Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu.
la Mungu.
Kwa hivyo Yesu, neno la Mungu linaitwa nani? Yesu.
Yesu
Kwa hivyo Yesu naye ni wa nani? Wa Mungu.
Mungu
Sasa shida iko wapi? Kwa hivyo Qur'ani inasema Yesu ni neno la Mungu na neno la nani?
la Mungu ni wa Mungu.
Ni la Mungu. Kwa hivyo Yesu ni wa nani? Sasa shida iko wapi? Sasa nani anapeana watoto? Aya 38.
38 hapo hapo inasema pale pale Zakaria akamuomba Mola wake
Ndiyo. Zakaria akamwomba Mola wake nini?
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Nipe nani? Kumbe Zakaria anajua watoto wanatoka kwa nani?
Kwa Mungu
Kwa hivyo anapeana kwa wakati ako nao maana.
anao
Kwa hivyo Allah ana watoto sawa?
sana, anakupa.
Hivi ukimwomba anafanya nini? Kwa hivyo ukiniomba 1000 nikupatie, nikumaanisha nilikuwa na basi nini?
Ulikuwa nayo
Tatizo iko wapi? Sasa mwalimu akasema Qur'ani imekuja
na mwalimu.
Muda umekwisha.
kuonya. Hatari. Haya basi.
Wacha tu kuchukua, wacha tu kuchukua. Editing itakuwa kazi.
Yaani mimi nakuhurumia sana. Na naomba andũ a Maroroi kaĩ mwĩnakũ, kaĩ mũtarenda gũtuĩka Ithĩramu. Watu wa Maroroi wajitokeze hapa tuwasilimishe, kwa sababu walimu wenyewe msiba hapa. Ati anasema ukikutana na mzee yoyote umwamkue baba uja, yaani anamaanisha Mungu ni nani?
Hujambo? Ati ni mzee wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Mungu sio mzee, huwezi muamkua baba ujambo. Nani alikwambia Mungu ni mzee? Hatari kubwa hii. Alafu msiba ulioko hapa ni kwamba amesema ile andiko nitoa ninyi miungu, haikusema Mariam ni Mungu, kwa sababu Mariam ni peke yake, lakini amesahau pale ninyi miungu ilikuwa ni wingi.
Ni wingi
Wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nani?
aya miungu.
Kwa hivyo akiwa mmoja ataitwa nani?
Mungu
Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, akiwa peke yake anakuwa nani?
anakuwa Mungu mwalimu.
Na Yesu ni mtoto wa Mungu nani?
Mariamu
Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. So nadhani Kiswahili kinamtatiza Titus kama ilivyo kawaida, itabidi afundishwe Kiswahili. Akatoa ingine sarakasi, anasema mtoto upeanwa na nani?
na Mungu
Kweli kabisa. Akasema lakini hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu anakuwa na hao watoto ndio anapeana.
anapeanaga
Wakiwa kwa Mungu anakuwa watoto wa Mungu ama anakuwa akina nani? Hapo ndio hakuelewa.
kabisa mwalimu.
Hakujua wakiwa kwa Mungu wanakuwaga kina nani. Msomaji, twende 5:18 Qur'ani.
Mwalimu 5:18 Qur'ani 5:18 anakwambia ukiwa na 1000 akupatie,
Al-Qur'an. Ndio. Ehe. Ina maana una nyingi.
una nyingi ulikuwa nazo, lakini anasahau picha si yako na ile pesa ni ya mwingine,
Ulikuwa nazo 1000. Pesa ni ya mwingine, maana hata kama 1000 amekupatia, ile picha ni ya Kenyatta, sio ya yeye, sio ya Titus.
si yake. Kwa hiyo pesa hata si yake
Mfano ametoa mbaya.
kabisa.
5:14. Ndio hiyo kawaida yake kutoa mifano mibaya mbaya, maandiko bovu bovu. Teremka chini.
5:14 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha. Aha.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Aha. Hiyo ni tano ngapi?
14 Qur'an
235 kama sikosei.
235
Nataka kwa wale wanasema wao ni wana wa Mungu. 235.
135
Aha.
inasema hivi:
Harakisha, unajua giza imeingia, tuko Maroroi. Japokuwa haya ni maeneo ya kwetu tu. Teremka chini.
na wakasema Wayahudi kuwaambia Waislamu, kuweni Mayahudi.
Aha. Aha. Hiyo ni ngapi?
35 135
Dakika 2,
Andiko la 5:14. Andiko linanitoka hilo.
5:14.
Iko baina ya 5:14 na hiyo mbili sijui ngapi. Hebu angalia hiyo 5:14, ikikosa tulete andiko lingine.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo bado.
Aha. Bado imetoka. Inasema kwamba
Na Mayahudi 18.
hiyo ni ngapi?
Na Mayahudi na Wakristo
Mayahudi na Wakristo
wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu
wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
na wapenzi wake. Sema basi, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema ndio, bali
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyewaumba.
kwa hivyo Mungu akiwa na wale watoto, huwa wale watoto wakiwa kwa Mungu sio watoto wa Mungu, bali ni nini?
Ni watu tu aliyewaumba,
Akikupatia yule mtoto anakuwa wa nani?
anakuwa ni wako
Anakuwa ni mtoto wa Saidi. Unaona sasa? Kwa hivyo wakiwa kwa Mungu wanakuwa ni watu katika aliyowaumba.
viumbe
Akikupatia Titus, akipewa mtoto, yule mtoto hakui wa Mungu, anakuwa wa Titus.
wa Titus.
Ndio Mariam alipopewa yule mtoto hakuwa wa Mungu, alikuwa wa nani? Andiko la mwisho 19:34.
Maana hata ng'ombe upewa.
Qurani 5 19:34.
Qur'ani 5:19-34.
Kama ulivyokuwa ukisema hata ng'ombe upewa mtoto na Mungu, na yule mtoto wa ng'ombe akipeanwa anakuwa wa nani?
Anakuwa ni ng'ombe tu
Anakuwa ni ng'ombe, hawezi kuwa wa Mungu. Titus Kiswahili kinamtatiza.
kabisa.
Teremka chini.
19 ngapi mwalimu?
34.
34.
Dhalika ni Isa
Huyu ndiye Isa bin Maryam
ũcio nĩ wa Jesu mwana wao
wa Mariamu,
wa Maria, ithe tiguo. Mtoto anapeanwa na Mungu lakini anakuwa wa nani?
wa Mariamu,
Kwa hivyo Yesu alipeanwa na Mungu akawa wa nani?
wa Mariamu.
Ndivyo ilivyo, hata ndivyo ilivyo.
muda umekwisha.
Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunaomba wenyeji wa Maroroi waje tuwaelimishe. Sijui kwa nini wanaogopa kukaa mbali, na hii ni mkutano ya kanisa wamepanga hapa. So wenyeji wa Maroroi, kujeni tuwasilimishe, tuweke msikiti hapa. Tunaona mmekuwa hata mtaki injili ya kwenu. Kesho tutakuwa hapa. Kama Waislamu pia tutakuja ili tuelimishe hapa. Huenda wakasilimu hata kama ni wawili watatu hapa. Hii mambo ya kwenda kwa Jehovah muache. Tutawasilimisha hapa. So mimi sitakufa moyo tukiwa na ndugu yangu Saidi. Tutakuja kesho tuwahubirie tu. Hii ni chance tumepata nzuri. Wakristo wamepanga mkutano, wakaweka maspika makubwa makubwa, wakatualika sisi Waislamu. Alafu mimi nashangaa Wakristo wengine wanakaa mbali na mkutano wa Kikristo huu. Ndivyo hivyo, mkikaa mbali mtashtukia tumesilimisha huu mji wote. So karibuni sana, kesho tutakuwa hapa. Hata sisi ni wenyeji wa area tu, hatuko mbali, tuko area tu, sio kwamba tumetoka mbali, ni vile hamjawahi tuona, lakini sisi ni wenyeji wa area hii. Mimi nashikilia area ya Githurai 45, 44 mpaka Zimmerman, kuelekea mpaka Central yote mpaka Meru kule, sisi ndio tunashikilia hii area katika kufikisha neno la Mungu upande wa Kiislamu. So ukituona hapa usione ati kama nilibukeni tu, sisi ni wenyeji tena tuna occupy space kubwa sana katika kutangaza neno la Mungu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hawa ndugu zetu wa Kristo ambao wanafanya inter-religion, tunaita da'wa sisi kwetu, yani pia inaonesha kwamba hakuna vita baina ya Waislamu na Wakristo, ni kwamba tunaweza kaa pamoja tukamjadili Mungu, tofauti na picture nyingine ambayo tunaiona ng'ambo nyingine. So mikutano kama hii Inaleta natija na inaleta faida na inaleta uhusiano mzuri baina ya Waislamu na Wakristo. So ukiona mikutano kama hii usikae bali, inaleta uhusiano mzuri. Unamjua Mkristo, Muislamu anamjua Mkristo ni nani na Mkristo anamfahamu.